Mpenzi msikilizaji wa Light Simulizi, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Ndoa ya Dharura. Basi nikukaribishe popote pale ulipo, utege sikio lako usikilize nini kilichojiri katika sehemu hii ya pili. Mimi naitwa Trishi, karibu sana. Siku moja Neema alikuwa amejifungia katika ofisi yake ya nyumbani akijaribu kuunganisha vipande vya ushahidi. Alikuwa amechoka sana kiakili na kimwili, akisaka ukweli usiku na mchana, huku saa ikisonga mbele bila yeye kujua. Mwisho usingizi ulimchukua na akalala pale pale mezani, kichwa chake kikiwa kimeegemea kwenye mafaili yaliyokuwa yametawanyika pembeni yake. Kalamu bado ilikuwa mkononi mwake, ikionyesha jinsi alivyokuwa amejitolea katika kazi yake. Daniel alikuwa akimsubiri Neema kwa ajili ya chakula cha jioni, lakini alipogundua hajatoka ofisini kwa muda mrefu, aliamua kwenda kumwangalia. Alipoingia ofisini, alimkuta Neema amelala usingizi mzito, mwili wake ukiwa umepinda kwa namna isiyostarehesha, uso wake ukiwa umejificha kwenye rundo la karatasi. Moyo wa Daniel ulimuuma. Alimwangalia Neema kwa muda, akihisi wimbi la huruma na mapenzi likimjaa. Mwanamke unapambana sana, utadhani huna mume. Aliutizama uso wake mrembo na namna alivyokuwa akijihangaisha kichwa chake na mwili wake. Daniel alimbeba Neema kwa uangalifu mkubwa, akihakikisha hamwamshi, na kisha akampeleka chumbani kwake na kumlaza kitandani. Akamfunika kwa blanketi laini, akabusu paji la uso wake kwa upole, busu lisilotarajiwa, busu lililojawa hisia za kweli. Alitamani kuibusu midomo yake milaini na ilionekana kuwa mitamu, lakini alihofu huenda Neema angeamka hapo na mambo yakawa mabaya sana. Daniel alimtizama tu kisha akatoka kimya kimya. Asubuhi iliyofuata Neema aliamka, akajikuta amelala kitandani pake mwenyewe. Akajiuliza ni vipi alifika hapo. Kitu pekee alichokumbuka ni kulala mezani ofisini. Akapiga miayo na alipogeuka akakumbuka kama alibebwa hivi au ilikuwa ndoto. Hapana. Bila shaka alibebwa na aliletwa chumbani. Kisha akajishika paji la uso wake, ishara kwamba alipata hisia za busu dogo kwenye uso wake. Neema badala ya hasira alitabasamu na kuamka kutoka kitandani, kisha akaenda kuoga. Alibadili nguo zake na kutoka nje ya chumba chake. Alipokuwa anashuka ngazi polepole, alimuona Daniel akiwa amevaa t-shirt na kaptula, akimsaidia Baraka kuvaa viatu vyake vya shule huku akicheka kwa upole. Neema alihisi joto moyoni mwake, hisia isiyoelezeka. Alikuwa amemwona Daniel akifanya kazi nyingi za nyumbani, akimtunza Baraka, akimpikia. Sasa hii kumbeba kutoka ofisini hadi kitandani. Hakuna mwanaume aliyewahi kumtunza namna hiyo. Alihisi aibu kidogo kwa jinsi alivyokuwa akimchukulia Daniel, na kwa mara ya kwanza alihisi chembe ya heshima na pengine upendo ukichipuka ndani yake. Hapana, sio upendo. Ndoa yetu ilikuwa ni ya dharura tu. Sitaki kumpenda Daniel. Ana haki ya kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine. Baada ya miaka miwili ya ndoa kuisha. Neema alitembea kimya kimya akijifanya kama hakuna kilichotokea. Baadaye mchana, Neema alijikuta akimfikiria Daniel mara kwa mara. Kile kitendo cha kumbeba kilikuwa kikimsumbua akilini mwake. Alikuwa akijaribu kukitafasiri. Je, alikuwa amejisikia nini wakati Daniel alipombeba? Alihisi salama? Alihisi kuthaminiwa? Hisia hizi zilikuwa ngeni kwake, zikipingana na picha alikuwa amemjengea Daniel akilini mwake. Ni kama nimeanza kumpenda. Naogopa sana kumpenda mwanaume mimi, alijisemea akiwa ameshika glasi ya juisi ofisini kwake. Uchunguzi wao uliendelea kuwafikisha karibu na ukweli. Baada ya wiki mbili, wiki kadhaa za kazi ngumu, Neema na Daniel walikuwa wamegundua sehemu za siri za biashara haramu ya bwana mzee, ikiwemo kampuni yake ya kificho iliyotumika kusafisha fedha. Walikuwa na ushahidi mwingi wa waandishi na wa maandishi na rekodi za miamala, lakini walihitaji ushahidi wa mwisho wa moja kwa moja, ushahidi wa mdomo kutoka kwa watu ama mtu aliyekuwa Husika moja kwa moja na bwana mzee. Neema alipanga kukutana na mmoja wa vyanzo vyake vya habari, mtu aliyekuwa akimpa siri muhimu kuhusu bwana mzee na shughuli zake chafu. Mtu huyo alikuwa mfanyakazi wa zamani wa bwana mzee ambaye alikuwa tayari kufichua siri zote kwa malipo ya ulinzi na ulinzi. Neema aliamini kwa mkutano huu ungeipa kesi yao nguvu isiyokuwa na kifani. Hakuwa amemwambia Daniel alikokuwa akienda. Alihisi bado anaweza kujisimamia mwenyewe na kwamba kumwambia Daniel kungeleta wasiwasi usio wa lazima. Siku hiyo Neema alitoka ofisini kwake majira ya jioni, akaelekea kwenye mkutano huo uliofanyika katika eneo la utulivu la jiji, mbali na pirika pirika za katikati mwa mji. Alijitahidi kuonekana kama mwanamke wa kawaida bila kuonyesha dalili zozote za kutafuta siri. Alipofika karibu na eneo ambalo walipanga kukutana, akitembea mwenyewe kwenye njia ilikuwa na miti mirefu, alihisi gari jeusi likisimama nyuma yake ghafla. Kabla hajafanya kitu au hata kugeuka, mikono miwili imara ilimnasa kwa nguvu, ikimshika kinywa chake ili asipige kelele. Kisha Neema alijikuta akitupwa ndani ya gari na kufungwa macho kwa kitambaa cheusi, akishindwa kuona popote. Harufu ya moshi na petroli ilijaza pua zake, na akijikuta akisikia sauti za wanaume wawili wakiongea kwa sauti za chini. Tunampeleka kwa bwana mzee, sauti moja ilisema kwa ukali. Neema aliogopa sana na kuhisi ametekwa. Daniel alikuwa akimsubiri Neema arejee nyumbani. Alikuwa amepika chakula cha jioni kwa mapenzi makubwa tu, akitumaini ingeweza kuwaozesha zaidi. Akitumaini ingeweza kuwazoesha zaidi na kuimarisha uhusiano wao. Baraka pamoja na shangazi Zawadi walikuwa wamekula na wamekwenda kulala tayari. Saa zilipita na Neema hakuonekana. Daniel alimpigia simu yake lakini haikupokelewa. Alijaribu tena na tena lakini simu yake iliita bila kujibiwa. Hatimaye ikazima. Hofu ilianza kumtafuna Daniel. Alikumbuka onyo lake la kuwa makini na bwana mzee. Huu Neema atakuwa wapi wakati huu? Alijiuliza sana, maana mpaka usiku huo Neema asingekuwa kazini kabisa. Daniel alipiga simu kwa rafiki zake wa karibu na Neema lakini hakuna aliyekuwa na habari yoyote. Akihisi kutokuwa na amani, Daniel aliamua kuchukua hatua. Alimpigia simu rafiki yake wa zamani ambaye alikuwa akifanya kazi katika ulimwengu wa chini chini, akiwa na mawasiliano mengi na watu mbalimbali. Kuna tatizo kubwa, Daniel alimwambia rafiki yake, sauti yake ikiwa imejaa wasiwasi. Neema ametoweka na ninaamini bwana mzee anahusika. Nahitaji msaada wako kumtafuta haraka iwezekanavyo tafadhali. Sawa mkuu, jambo rahisi sana hilo kwangu. Rafiki yake aliahidi kusaidia. Alianza kuunganisha mawasiliano yake. Daniel naye hakupoteza muda. Alijua kila dakika ni muhimu. Alichukua gari lake na kuanza kuzunguka mitaa ya jiji, akipitia njia zote ambazo Neema angeweza kutumia kurejea nyumbani. Moyo wake ulimdunda kwa hofu, akifikiria mabaya yote ambayo yangeweza kumpata Neema mikononi mwa bwana mzee. Usiku huo uligeuka kwa usiku mrefu wa hofu na kutokuwa na usingizi kwa Daniel. Kesho yake Daniel alirejea nyumbani bila Neema. Shangazi Zawadi alipomwona alimuuliza kwa wasiwasi, hujampata popote? Dani aliitikia kwa kutikisa kichwa tu. Baraka alimfuata akamshika mkono na kumwambia, kaka Daniel, nakuamini sana. Najua utamleta dada Neema, haijalishi nini. Daniel kidogo alipata tumaini angalau, licha ya kuwa mdogo bado Baraka alikuwa anamwamini sana. Hii yote ni kwa sababu ya uhusiano mzuri aliojenga kwake. Baraka alimkumbatia Dani na Dani akamweka karibu yake zaidi. Neema alijikuta amefunga mnyororo katika chumba cha giza chenye harufu mbaya ya unyevu na nondo. Hewa ilikuwa nzito na baridi, na sauti pekee iliyosikika ilikuwa ya panya wakikimbizana kwenye pembe za chumba. Alihisi maumivu makali kila sehemu ya mwili wake yaliyotokana na mateso ya kinyama aliyokuwa ameyapitia. Walinzi wa bwana mzee walimtesa, wakijaribu kumlazimisha afichue alikoficha ushahidi wote dhidi ya bosi wao. Walimpiga kwa fimbo, Wakamnyima chakula na maji kwa masaa mengi sana, na kisha wakamwacha akiwa na maumivu makali, wakiamini kwamba atakata tamaa na kufichua siri zote. Fichua ulicho nacho, Neema, unapoteza muda wako. Mmoja wao alimfokea akimtikisa kwa nguvu. Bwana mzee hatakusamehe kama utaendelea kucheza naye. We ni mdogo sana kwake Neema. Neema alijihisi mnyonge, akishindwa kuamini kwamba angeweza kupokonyoka kutoka katika gereza hili la giza. Mwili wake ulikuwa umedhoofika, lakini roho yake ilikataa kusalimu amri. Alishikilia ukweli alionao kwa nguvu zote, akitumaini kwamba Daniel atamfuata na kumwokoa. Alikumbuka jinsi Daniel alivyomtunza hivi karibuni, na hapo ndipo akapata nguvu mpya. Sina uhakika sana Daniel kama kuhusu nguvu zako, lakini najua utakuja. Naamini utakuja, na hilo ni bora zaidi kwangu, alijisemea Neema na kuendelea kuvumilia mateso. Wakati huo Daniel na rafiki yake walikesha wakimtafuta Neema. Walitumia mawasiliano yao ya chini chini, wakizungumza na kuzunguka kila kona jiji la Dar es Salaam. Walipitia magenge ya wahalifu, wauza madawa ya kulevya na hata baadhi ya maafisa wa polisi mafisadi, wakitafuta vidokezo chochote kile. Hadi usiku uliingia, bado hawakuona habari yote thabiti. Hofu ya Daniel iliongezeka kila dakika iliyopita. Mawazo mabaya yalijaa akilini mwake. Je, bwana mzee amemfanya nini Neema? Sijui yuko hai. Ah. Alipiga teke tairi ya gari. Eric alimshika na kumtuliza. Mkuu, tulia. Najua tutampata tu kivyovyote vile. Ni siku ya pili sasa Eric. Sijui alipo. Sijui yupo hai, sijui amekula au hajala. Yaani sijui na sijui kitu, yaani sijui kitu, natamani hata kuisikia sauti yake. Akisema kwa hasira, natamani sana. Aliongea Daniel akionekana mwenye mawazo sana. Naamini atakuwa salama. Neema ni jasiri, najua atavumilia. Eric alijaribu kumtuliza Daniel, lakini Daniel alikataa kata kata. Na alikataa kata kata kukata tamaa. Alijua hawezi kumpoteza Neema. Aliendelea kumfuatilia nyayo zake, akishinikiza mawasiliano yake hadi alipopata kidokezo kutoka mmoja wa vijana wake kwamba Neema alishikiliwa katika jengo lililotelekezwa nje kidogo ya jiji kwenye eneo lililokuwa limejificha. Nina uhakika Neema yuko hapo, Eric, rafiki yake Daniel, alisema akimuonyesha ramani kwenye simu yake. Hao ni watu hatari. Daniel, uko tayari? Dani alitikisa kichwa, macho yake akiwaka kwa azma. Niko tayari kwa lolote, Neema yupo hatarini. Asubuhi iliyofuata, Daniel alikusanya vijana wake sita hodari ambao walijulikana kama marafiki zake wa zamani ambao angeweza kuwaamini na kumpigania hadi kufa. Walikuwa wamejificha katika maisha ya kawaida, lakini walikuwa na uwezo mkubwa wa kupigana na kujilinda. Walivamia jengo hilo lililotelekezwa wakiwa wamejiandaa kwa mapambano makali. Neema alikuwa anataka chakula kwa sababu alikuwa na njaa kali sana. Hakuwa amekula kwa siku 3 mfululizo. Bakuli la tambi, mchemsho, iliwekwa mbali naye kidogo, huku mikono na miguu yake vikiwa vimefungwa. Alilazimika kutambaa kama nyoka ili kufikia bakuli aweze kula. Vijana wa bwana mzee walikuwa wakimcheka sana. Ona ulivyo mrembo, halafu una tabia kama hivi. Ha? Kukabidhi tu shahidi kisha ukachana na kesi zilizokuhusu, ukaendelea na maisha yako, umeshindwa. Neema aliwatizama akiwa hana nuru usoni, lakini alitakiwa kufikia hilo bakuli na hakikisha amekula. Daniel, najua utakuja tu. Sijui kwa nini na matumaini sana na wewe, lakini naamini utakuja kwa ajili yangu. Neema hatimaye alifikia bakuli na kuinamisha kichwa chake kama mbwa, akaanza kula kwa mdomo. Wakati huo huo kikosi cha Daniel kiliingia ndani ya jengo. Walinzi wa bwana mzee walishangazwa na shambulio hilo la ghafla. Hawakutarajia kuvamiwa na mtu yeyote, kwa sababu waliamini Neema hakuwa na mtu wa kumtegemea. Mapigano makali yalianza.
Sauti za ngumi, mateke na milio ya risasi ilijaza hewa. Daniel alionyesha uwezo wa ajabu wa kupigana, akitumia mbinu na sanaa za kijeshi alizojifunza zamani. Alikuwa akipigana kama simba aliyejeruhiwa, akisukuma nguvu zote alizokuwa nazo ili kufikia kwa Neema. Vijana wake walimsaidia kwa uaminifu, wakipigana bega kwa bega naye, wakiwazidi nguvu wale walinzi wa bwana mzee. Mwishowe Daniel alifikia Neema. Alimkuta amefungwa minyororo kwenye kiti, akiwa amepigwa na kuchoka. Macho yake yalikuwa mekundu na uso wake ulikuwa umejaa michubuko. Daniel alihisi hasira ikimpanda sana. Alikimbilia kumfungua Neema, hakikisha yuko salama. Macho ya Neema yalimwangalia Daniel kwa mara ya kwanza. Neema hakumuona yule Daniel, hakumuona yule mwanaume mshamba, bali shujaa amekuja kumwokoa. Alihisi hisia kali ya shukrani na upendo ikimjaa moyoni mwake. Daniel, nilijua tu utakuja. Na kisha akazimia mikononi mwa Daniel. Neema. Daniel alimbeba Neema kwa uangalifu, akihakikisha yuko salama mikononi mwake. Walifanikiwa kutoroka kutoka kwenye jengo hilo na ushahidi muhimu aliokuwa nao Neema. Walipofika hospitalini, Neema alipatiwa matibabu ya haraka sana. Hali yake ilikuwa mbaya mno. Alikuwa amechoka, alikuwa na njaa na zaidi ni mbaya ni kwamba mwili wake ulikuwa na majeraha makubwa makubwa. Alikuwa na nusu ya ukweli na ushahidi, lakini sasa Daniel alikuwa na siri zote alizokuwa amezikusanya kwa siri. Walikuwa na ushahidi wa kutosha kummaliza bwana mzee. Ilichukua karibu siku 3 Daniel akimtunza Neema hospitalini hadi siku ambayo Neema alizinduka hospitalini. Alimtizama Daniel, macho yake akiwa yamejaa machozi. Akamwambia Daniel, asante. Asante sana. Hatimaye ulinipata, alisema kwa sauti dhaifu akishindwa kusema mengi. Daniel aliushika mkono wake kwa upole. Nilikwambia sitakuacha hata kwa sekunde moja. Uko salama sasa mke wangu. Tumepata ushahidi wote tunaohitaji. Bwana mzee hata kudhuru tena. Neema alitamani kumkumbatia Daniel kwa dhati lakini hakuweza. Neema alizinduka polepole akihisi maumivu madogo shingoni na kwenye mbavu, lakini hisia kubwa iliyomtawala ilikuwa shukrani na utulivu. Macho yake yalikutana na Daniel alikuwa amekaa kando ya kitanda chake akimlinda. Mwanga hafifu wa asubuhi ulipenya kupitia dirisha la hospitali ukiangazia tabasamu lake la upole. Neema alimwona Daniel kwa macho tofauti kabisa. Si yule mshamba aliyekuwa akimkejeli, bali kijana mtanashati tena sana na shujaa aliyetoa uhai wake kumwokoa. Moyo wake ulijaa hisia za upendo na heshima, hisia ambazo hakuwahi kuzitarajia. Daniel. Neema alitoa sauti yake ikiwa dhaifu. Pumzika mke wangu, wewe bado ni dhaifu. Daniel alishika mkono wa Neema akambusu kwa upole. Joto la mguso wake lilipitia mwilini mwa Neema, likiwasha chembechembe za mapenzi zilizokuwa zimefichwa kwa muda mrefu. Nashindwa kujizuia kukuuliza, ulipata wapi wale watu wote ambao walikuja siku ile? Daniel, huyu ni nani? Daniel alitabasamu akamwambia, mimi naitwa Daniel. Ni yule yule Dani ambaye siku zote umekuwa ukiniona mtoto Bi Anita. Sawa, huenda hujui, lakini nina marafiki pia, na hao ndo walinisaidia mimi kukufikia. Hapana Dani. Unanipa shaka kibao kila nikiwaza kuhusu mikutano yenu ya mara kwa mara. Sijai kufikiria kama una watu wenye uwezo mkubwa wa kupigana nyuma yako. Nahisi kuna kitu hakipo sawa kuhusu ndoa yetu. Au ulipanga hili na marehemu babangu? Usiseme hivyo mke wangu. Daniel alisema kwa sauti ya upole iliyojaa hisia. Nilikuahidi nitakulinda na nilitimiza ahadi yangu. Furaha yangu ni kukuona ukiwa salama. Hayo mawazo mengine uliyoyajenga kwenye akili yako yatakuumiza kichwa. Walikaa kimya kwa muda wakiwa wameshikana mikono wakihisi ukaribu usioelezeka. Macho yao yaliwasiliana yakizungumza lugha ya mioyo ambayo haikuhitaji maneno.
Neema alihisi joto la damu likizunguka mwilini mwake, likimfanya ahisi kutamani zaidi uwepo wa Daniel maishani mwake. Alisahau maumivu yake yote, alijikuta akitamani kumbusu Daniel, lakini bado alihisi aibu na hofu ya kuanza uhusiano mpya. Ni muda wa kula sasa, malaika wangu, Malkia, Daniel aliongea huku akimuinua kitandani na kumkalisha vizuri. Aliandaa chakula ambacho kililetwa na shangazi Zawadi. Alimimina mtori kwenye bakuli kisha akaanza kumnywesha. Ni mtamu sana Dani. Kwani kwa sababu nina siku nyingi sijala vizuri? Daniel alitabasamu na kumwambia, ni kwa sababu umeanza kupona Malkia. Neema alitabasamu. Jina la Malkia ni kama lilimkaa vizuri sana. Siku chache kabla ya Neema kuruhusiwa kutoka hospitali, Daniel alionekana kuwa na mawazo. Alikuwa amepokea simu kadhaa za siri na alionekana akichanganyikiwa na baadhi ya habari. Uso wake ulikuwa umejawa na wasiwasi, ingawa alijitahidi kuficha. Neema alitambua hilo kwa sababu alikuwa amefahamu kwa kipindi chote cha ukaribu wao. Dani, kuna nini? Unaonekana kama kuna jambo linakusumbua. Neema aliuliza kwa upole akimshika mkono. Daniel alishusha pumzi. Akaambia Neema, nina jambo muhimu sana la kulishughulikia nje ya nchi. Tatizo la ghafla limetokea na nahitaji kulishughulikia haraka sana. Sitapenda kukuacha peke yako wakati huo, lakini sina budi. Neema alimtazama kwa mshangao. Unaenda wapi? Unawezaje kwenda nje ya nchi? Daniel alitabasamu akamwambia, najua kuna mambo mengi hujui kuhusu mimi na unapaswa kujua, lakini kwa sasa naomba unielewe. Nafaa kusafiri. Je, utashughulikiaje kesi ya bwana mzee bila wewe? Tutashughulikiaje kesi ya bwana mzee bila wewe kuwepo? Daniel, mimi mwenyewe nimechoka sana na naamini kwa sasa bila wewe siwezi. Dani alimshika mikono yote miwili Neema, akambusu tena. Akaambia, nitarudi haraka iwezekanavyo. Niamini mimi na uwe makini sana. Neema, usiendelee na uchunguzi bila mimi. Bwana mzee ni hatari zaidi ya unavyofikiri. Usiendelee na uchunguzi wowote ule tafadhali sana. Hakufafanua zaidi, alimwacha Neema akiwa na maswali mengi akilini mwake. Kwani Dani unataka kuachana na mimi? Aliuliza kwa kutia huruma. Daniel akarudi na kukaa karibu yake. Akaambia, hapana. Sikuwaza hivyo, lakini nina nafuu pia kwako. Naweza kukusaidia nikiwa sio mume wako, si ndio? Neema alikaa kimya. Daniel akaambia, nakutania bwana. Siwezi kuachana na wewe. Hata kama mkataba ukiisha, labda wewe ndio utake tuachane. Usinitenge Daniel. Sina mtu mwingine wa kumtegemea kwa sasa zaidi yako wewe mwenyewe peke yako. Daniel alimkumbatia kwa nguvu akamwambia, usihofu. Siwezi kufanya hivyo hata ndotoni, siwezi. Neema alihisi moyo wake ukiumia tena. Lakini safari hii si kwa sababu ya kiburi, bali kwa sababu ya kuhisi tu atammiss sana Daniel. Alikuwa amepata faraja na ulinzi wake, na sasa anaondoka tena. Daniel alifanya mipango haraka sana, akihakikisha Neema amepata nafuu kabla hajaondoka. Usiku huo huo, Daniel aliondoka bila kueleza zaidi kuhusu alikokuwa akielekea au shida aliyokuwa nayo. Neema alibaki akishangaa, akijihisi ameachwa peke yake tena. Ingawa safari hii alikuwa na kumbukumbu za ulinzi na upendo mwingi wa Daniel, alihisi kumkubali sana. Neema aliruhusiwa kutoka hospitali akiwa na akili iliyochanganyikiwa na moyo uliojaa maswali na hamu isiyoelezeka. Ingawa majeraha ya mwili yalikuwa akipona, jeraha la moyo kutokana na kuondoka kwa Daniel lilikuwa bado mbichi kabisa. Uwepo wake wa ghafla, ulinzi wake usiotarajiwa na busu zake za upole vilikuwa vimeacha alama isiyofutika ndani yake. Ghafla Neema alijikuta peke yake tena katika vita dhidi ya bwana mzee, na hisia ya upweke ilikuwa nzito zaidi kuliko hapo awali. Alianza kukumbuka na kumkumbuka Daniel vibaya mno, akitamani ushauri wake, kicheko chake na hata mguso wake. Alianza kujilaumu kwa jinsi alivyokuwa akimchukulia Daniel.
Maneno yake ya dharau na kejeli yalijirudia akilini mwake yakimsumbua. Alikumbuka jinsi alivyomwita mshamba na asiye na maana, huku akiwa amebeba siri kubwa na alikuwa tayari kujitolea maisha yake kumlinda. Hamu ya kumpigia simu ilikuwa kali. Alijaribu mara kadhaa lakini simu yake haikupatikana. Ikazidi kumwongezea wasiwasi. Aliwaza tu, labda bwana mzee amefanya kitu kibaya au labda amekutwa na tatizo akiwa safarini. Mawazo haya yalianza kumtawala yakimfanya ashindwe hata kuzingatia kesi yake. Hata hivyo, Neema hakutaka kukata tamaa. Alitumia ushahidi wote alionao pamoja na ule aliokusanywa na kwa siri na Daniel kufungua kesi dhidi ya bwana mzee. Kesi hiyo ilivuma sana nchini Tanzania, ikichukua vichwa vya habari vya kila gazeti na kituo cha televisheni. Bwana mzee alikamatwa na kufunguliwa mashtaka rasmi kwa biashara haramu ya madini, utekaji nyara na jaribio la mauaji. Ushahidi uliokuwa umekusanywa ulikuwa wazi na mzito dhidi yake, ukiacha nafasi ndogo ya kujitetea. Lakini mapambano hayakuishia hapo. Neema alianza kukutana na vikwazo vikali kazini kwake. Bwana Edward, mkuu wa jumba la sheria alikofanya kazi, alimuita ofisini kwake. Bwana Edward, mwanasheria mzoefu na mwenye ushawishi, alionekana kuwa na wasiwasi usio wa kawaida. Neema, nimekusikia unashughulikia kesi ya bwana mzee, alisema kwa sauti kali Bwana Edward, akimwangalia Neema moja kwa moja machoni. Unajua kesi kama hizi ni hatari sana kwa sifa ya kampuni yetu na hata kwa maisha yetu. Ninaona unaingilia mambo makubwa zaidi ya uwezo wako. Neema alishtuka. Hakutarajia onyo la wazi namna hiyo kutoka kwa bosi wake. Bwana Edward, nina ushahidi thabiti. Bwana mzee ni mhalifu na ninachofanya ni kutafuta haki, Neema alisema kwa ujasiri akijaribu kutetea msimamo wake. Sikiliza Neema, Bwana Edward alionya, macho yake yakiwa makali na sauti yake ikipungua. Huo si ushauri, ni onyo. Kaa mbali na kesi hizi zinazohusisha watu wenye nguvu na ushawishi mkubwa. Unahatarisha kazi yako hapa, na zaidi unahatarisha maisha yako na familia yako. Usishughulikie kesi ambazo hazina uhakika wa mafanikio na ambazo zinaweza kukuletea matatizo makubwa. Kuna baadhi ya mawakili wanajifanya wema kuchochea, lakini wanakutumia wewe kutimiza malengo yao. Neema alijua kuwa Bwana Edward alikuwa akimtetea bwana mzee, au labda alikuwa akitishiwa naye pia. Alihisi kukata tamaa kidogo, lakini pia alikasirika. Bado alikataa kukata tamaa. Aliamua kuendelea na kesi, hata kama ingemaanisha kupoteza kazi yake au kujitia matatani. Aliamini katika haki na alihitaji kumtetea babake, haki anayostahili. Najua nikimtia mbaroni kwa uhakika huyu bwana mzee, baba yangu mimi atapumzika kwa amani. Kadri kesi ilivyokuwa ikiendelea, Neema alijikuta akihisi upweke wa hali ya juu. Danieli hakuwa hapo akimsaidia, na Bwana Edward alikuwa akimpa wakati mgumu. Ni mwezi sasa, mwezi umepita. Danieli, sijaona simu yako wala sijui ulipo. Kama umenichoka si useme tu. Neema, sikupenda ujeuri wako, ili tuachane kwa amani. Nijue moja. Ulinikataza nisiendelee na hii kesi, lakini ilikuwa mwishoni, nawezaje kuishia hapa sasa? Kadri kesi ilivyokuwa ikiendelea na ukuta wa upinzani kutoka kazini ukiendelea kujengeka, Neema alijikuta akihisi upweke wa hali ya juu. Neema alihisi shinikizo kutoka kila upande, huku akiendelea kupigania haki yake peke yake. Mawazo ya Danieli yalianza kutawala akili yake. Alimkumbuka katika kila hatua, akitamani msaada wake wa kimkakati, kicheko chake cha upole na hata uwepo wake tu. Siku moja Neema aliporudi nyumbani, alimkuta mdogo wake Baraka akiwa amekaa sebuleni, akionekana mchovu na mwenye huzuni isiyo ya kawaida. Neema alihisi maumivu moyoni mwake kumwona Baraka katika hali hiyo. Tangu Danieli aondoke, Baraka alikuwa akimkumbuka sana, akimuulizia kila mara, Dada Neema, kaka Dani yuko wapi? Baraka aliuliza kwa sauti ya kuhuzunisha, akimshika mkono Neema. Macho yake madogo alikuwa amejaa machozi. Simu yake haipatikani, ninamkumbuka sana. Alikuwa akicheza mimi na kunisaidia kwenye masomo yangu. Kwani hawezi kurudi tena?
Neema alimkumbatia Baraka kwa nguvu, akijaribu kuficha hofu yake mwenyewe. Alimbusu kichwani akijaribu kumpa faraja aliyohitaji. Atarudi mdogo wangu, usijali. Kuna mambo muhimu yamemkuta huko aliko. Labda atatu surprise na kurejea kwake ghafla. Alimpa Baraka ahadi ambayo hakuwa na uhakika nayo mwenyewe, akihisi moyo wake ukimuuma. Moyo wa Neema uliendelea kuuma. Alianza kuwaza mambo mabaya zaidi. Vipi kama Daniel kakutwa na shida? Vipi kama bwana mzee kwa namna fulani amemteka na kumfanyia kitu kibaya? Mawazo haya yalimnyima usingizi, yakamfanya ashindwe hata kuzingatia kesi yake. Hofu ilimvaa, huku picha za Daniel akiwa hatarini zikimjia akilini mwake. Alihisi kutokuwa na msaada kabisa. Aliachana na mipango yake yote ya kesi, akili yake yote ikawa imejikita katika kumtafuta Daniel. Ghafla Neema alifanya uamuzi wa ghafla uliotokana na hofu na mapenzi aliyokuwa nayo kwa Daniel. Aliacha kufikiria kuhusu kesi na bwana mzee. Alichukua funguo za gari na kuelekea nyumbani kwa bwana mzee, akipuuza hatari yote iliyokuwa mbele yake. Hata kama bwana mzee alikuwa hatarini, yaani alikuwa hatari. Neema alihitaji kujua ukweli kuhusu Daniel. Hofu ya kumpoteza Daniel ilikuwa kubwa kuliko hofu ya kifo. Alipofika mlangoni kwa bwana mzee, Neema aligonga kwa nguvu, akijawa na hasira na hofu. Walinzi wa bwana mzee walimuona kwanza getini na kuwafanya kitu kwa amri ya bosi wao. Na hawakufanya kitu kwa amri ya bosi wao. Bwana mzee alitembea hadi mlangoni, alifungua mlango akionekana kushangaa kumuona Neema kwa kujifanya tabasamu la kejeli lipamba uso wake. Dani yuko wapi? Neema alifoka, macho yake yakiwa yameamka na sauti yake ikitetemeka kwa hasira. Kama kuna kitu kimemtokea, basi sitakusamehe. Nitakufanya ujute kuzaliwa. Maneno yalipita kinywani mwake bila ya kuyazuia, yakiendeshwa na ghadhabu na wasiwasi mkubwa. Alihisi wimbi la hisia kali likimpanda, akijitolea maisha yake kwa ajili ya Daniel. Bwana mzee alicheka kwa kejeli, kicheko kilichomkata Neema masikio. Kijanako huyo maskini, kwa nini unihusisha naye mimi? Labda amekimbia tu kwa hofu. Hakuhitaji tena, labda aligundua kuwa sio rahisi kucheza na mtu mzito kama mimi, au ameona unampotezea muda wake. Alisema kwa sauti iliyojaa dharau sana, akijaribu kumchokoza Neema. Neema alihisi hasira akimvaa zaidi. Alitaka kumpiga bwana mzee lakini alijizuia. Alijua hakuwa na uwezo wa kufanya chochote kwa nguvu zake. Lakini aliamini kwamba Daniel bado alikuwa hai na kwamba angepata njia ya kurudi. Neema alihisi damu ikimchemka. Maneno ya dharau ya bwana mzee yalikuwa kama mafuta kwenye moto wa hasira yake. Alikuwa amechoka na hofu, upweke na kukosa majibu. Kumwona bwana mzee akifurahia mateso yake kulimfanya apoteze udhibiti. Usithubutu kumwongelea Daniel hivyo. Neema alipiga kelele kwa sauti yake ikiwa imejawa na ghadhabu na machozi yakianza kumtoka. Yeye ni shujaa na wewe ni mhalifu asiye na huruma. Kama umemdhuru Daniel, nitahakikisha unalipa kwa kila kitu. Bwana mzee alicheka tena, kicheko cha uovu kilichotoka ndani kabisa ya nafsi yake. Huyo shujaa wako ametambua kuwa hawezi kunikabili, ndio maana amepotea. Kama baba yako na wewe Neema ndio utakayefuata kama utaendelea kunichokoza. Rudi nyumbani msichana mdogo, kabla sijakuonyesha namna ninavyoshughulikia na wanawake wajeuri kama wewe. Halafu hii kushughulikia wanawake sio tu vitu vyangu. Wewe mbona unanilazimisha? Alionya akimsogelea Neema kwa kutisha. Neema alihisi ubaridi ukimpita. Alitambua kuwa alikuwa ameingia katika hatari kubwa na kwenda peke yake. Walinzi wa bwana mzee walikuwa wamewekwa miguuni mbele, wakiashiria kuwa wangeweza kumdhuru wakati wowote ule. Lakini hofu ya Daniel kutoweka ilikuwa kubwa kuliko hofu ya maisha yake. Sitawahi kukata tamaa, haswa kwa kuhofia wewe. Mimi sio dhaifu hivyo, Neema alisema kwa ujasiri akijaribu asitetemeke. Haki itatendeka na wewe utalipa kwa kila kitu ulichokifanya.
Bwana mzee alinyosha mkono wake akimnyoshea kidole Neema. Mchukue huyu mwanamke, mpeleke nyumbani kwake, lakini msijaribu kumdhuru. Nataka ajue uchungu wa kupoteza kila kitu kabla sijamtoa uhai wake. Ana kiburi sana, tangu niwepo sijawahi kukutana na mwanamke mwenye jeuri na uthubutu wa kunisumbua. Walinzi wawili walimkamata Neema kwa nguvu, wakimburuza kuelekea getini. Neema alipinga, lakini hakuwa na nguvu za kutosha kuwakabili. Alitupwa ndani ya gari na kupelekwa nyumbani kwake. Walimwacha getini huku akimwacha akiwa amechanganyikiwa, amechoka na amejaa hofu. Neema aliondoka nyumbani kwa bwana mzee akiwa amejaa hasira, huzuni na hofu. Maneno ya dharau ya bwana mzee kuhusu Daniel yalimuumiza sana, yakizidisha hofu yake tayari. Alihisi kutokuwa na msaada, akijikuta katika vita ambayo alikuwa akipigana peke yake. Mawazo yake yote yalikuwa kwa Daniel. Alikuwa wapi? Alikuwa salama? Siku chache kabla ya tukio hilo, kashfa chafu ililipuka kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari nchini Tanzania. Ilifichua siri za marehemu baba yake Neema, Bwana Tumaini, zikimuonyesha akihusika katika biashara haramu. Sio tu bwana mzee, bali na wengine wengi. Kashfa hiyo ilionyesha jinsi Bwana Tumaini alivyokuwa akimtumia Neema binti yake mwanasheria kama ngao na msaada katika shughuli zake zisizo halali, akimtumia kumtafuta mianya ya kisheria na kuficha nyendo zake. Habari hiyo ilidai kwamba Bwana Tumaini alimchukia sana bwana mzee alipoamua kujiondoa kwenye biashara hizo za kihalifu, na kwamba Bwana Tumaini alianzisha figisu dhidi ya bwana mzee ili kuhakikisha anabaki kwenye mtandao wake. Hii ilitoa taswira mpya ya kutisha ya Bwana Tumaini na pia ya Neema mwenyewe, akionekana kama mhusika katika matendo hayo mabaya. Neema alihisi dunia inamwangukia peke yake. Neema alishangaa. Dunia yake iligeuka chini juu. Alijaribu kupinga vikali kwenye mitandao ya kijamii akikanusha madai hayo na kusema kuwa ni njama za bwana mzee kumchafulia jina ili kukwepesha kesi yake. Huu ni uongo mtupu. Hizi ni njama chafu za bwana mzee kuniharibia jina. Baba yangu hakuwa mhalifu, Neema aliandika kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, akihisi maumivu makali ya kushutumiwa yeye pamoja na marehemu baba yake, na pia maumivu ya kuonekana kama mhusika katika matendo hayo mabaya. Alihisi kuchanganyikiwa na kutokuwa na msaada. Alitamani uwepo wa Dani ili kumsaidia kupambana na kashfa hii. Wakati Neema akijaribu kujitetea na kupambana na kashfa hiyo, msiba mwingine ulimfikia, uliomtia hofu na kumnyamazisha kabisa. Baraka mdogo wake alitekwa nyara. Simu ilipiga usiku wa manane. Sauti ilikuwa ya kiume, iliyotulia lakini iliyobeba tishio zito. Usiropoke tena kwenye mitandao ya kijamii, bibi ya mwanasheria. Sauti isiyojulikana ilisema kwa ukali. Kama unataka kumuona mdogo wako akiwa salama, basi fumbia macho na usizungumze chochote kuhusu kesi ya bwana mzee. Usizungumze kuhusu siri zake na uache kupambana na sisi. Neema alishtuka akihisi damu ikimsimama. Baraka sasa alikuwa mikononi mwa wahalifu. Alihisi maumivu makali moyoni mwake na hofu kubwa ikimvaa. Hakuna kilichokuwa muhimu tena zaidi ya usalama mdogo wake. Alijihisi kama amefungwa minyororo na hofu, akishindwa kusema chochote. Danieli hakuwepo kando yake. Hakuweza kumpigia wala kujua nini afanye. Alikuwa amechoka, amevunjika moyo na hana msaada. Nani angemsaidia kumwokoa Baraka? Nani kwa kiasi gani angeweza kujitoa mhanga kwa ajili ya haki wakati familia yake ilikuwa hatarini? Kimya kilimzunguka Neema, kimya kilichojaa maumivu na kukata tamaa, huku akitamani mguso wa Danieli, sauti yake ya faraja na uwepo wake uliomtia nguvu. Kwa sababu hii, Danieli, najikuta anahisi kukuchukia sana. Kwani wewe ni nani? Na mbona hujitokezi sasa maishani mwangu? Niendelee kuwa na amani. Umekuja maishani mwangu, umenipa mwanga na matumaini ya kwamba nina mtu kando yangu. Halafu ghafla shwa, umedisappear. Hii sio haki Danieli, hii sio haki. This is not fair. Neema alianza kulia na kutoka chumbani akitaka kwenda kumtafuta Danieli. Unakwenda wapi Neema? Ilikuwa sauti ya shangazi yake. Shangazi Baraka, najua hayupo Na ni hisia zangu kwamba ametekwa. Sio hisia shangazi, ni kweli. Lakini huwezi kumpata kwa kutembea hivyo. Unahitaji wakati mzuri kutafakari zaidi. Neema alishika kichwa. Sasa nitafanya nini shangazi? Yule ambaye alinioa na kuja maishani mwangu kama mlinzi kwa sasa hayupo. Ameniacha mwenyewe, nipambane kivyangu. Sasa kulikuwa sababu gani ya yeye kunioa mimi jamani? Shangazi yake alimsogelea na kumshika kisha akamkumbatia kwa nguvu. Neema alizidi kulia huku shangazi akimtia moyo. Alimwambia tulia, na Daniel atarejea hapa muda sio mrefu, kuwa na subra. Kesho yake asubuhi, Neema aliendesha gari hadi nyumbani kwa bwana mzee. Alikuwa mnyonge na aliyekosa hamu ya kugombana. Walinzi walipomwona walianza kumcheka kwa sababu walikumbuka majigambo yake. Sikia madam, wewe ndio mwanasheria, lakini sio kila kesi unaweza kuichunguza. Kesi zako wewe unazofaa kuzishughulikia ni kesi za ndoa na migogoro ya familia, lakini sio hizi za kihalifu. Waliongea walinzi huku wakimcheka sana Neema. Neema hakujisikia kuwajibu chochote. Alitembea moja kwa moja hadi ndani ya jumba kubwa la bwana mzee. Alipoingia sebuleni alimkuta bwana mzee akiwa amekaa na Baraka wakicheza game la mpira. Baraka hakuwa na furaha hata hivyo. Alifanya kucheza kwa shinikizo la huyo mzee asiyemjua. Baraka, Neema aliita baada ya kumuona mdogo wake. Haraka sana Baraka aliinuka na kujiandaa kumkimbia dada yake, lakini bwana mzee alinyosha mfimbo yake na kumchapa miguuni. Baraka alipinda na kuanguka chini. Dada Neema, Baraka aliita akiwa hana hamu. Hana namna. Neema alisogea haraka na kumuinua Baraka kutoka chini ya eneo alilokuwa ameanguka. Bwana mzee alianza kucheka baada ya kumwona Neema akiwa amepiga magoti chini. Umeona sasa, kiburi chako kimekuponza. Haya, sina shida na huyu bwana mdogo. Mchukue na uondoke naye. Kumchukua kwangu haikuwa kwa ajili ya kumdhuru. Nilitaka kukupa onyo ili ujue kwamba nina uwezo wa kufanya chochote kwako na kwa wakati wote ule. Kwa hiyo usinijaribu. Neema alimtizama Baraka namna ambavyo alikuwa mdogo. Hakutaka kabisa mdogo wake akutwe na tatizo lolote lile. Alimchukua bila kujibu neno lolote kisha akaondoka zake. Aliwaza tu ni lini atapata nguvu ili aweze kumdhibiti huyu bwana mzee. Kukata tamaa kirahisi kwa upande wake ilikuwa ngumu sana. Arudi nyumbani na kuamua kutulia zake. Kwa sasa aliwaza kitu kimoja tu, kujua alipo na aelewe mustakabali wa mahusiano yao. Nahitajika kuendeleza biashara baba yangu kwa sasa. Niachane na masuala ya sheria na nitafute pesa kwa nguvu zote ili kumshinda bwana mzee. Nahitaji kuwa na ushawishi mkubwa zaidi ya yote. Nahitaji kuwa na uhakika juu ya familia yangu. Laiti kama Daniel angekuwepo karibu yangu, angenisaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa sasa najiona kabisa siwezi peke yangu. Siwezi, siwezi. Daniel, uko wapi? Siku zilizofuata zilikuwa ndefu na zenye mateso kwa Neema. Alikaa nyumbani akisubiri simu ya Daniel, lakini kimya kilitawala. Baraka aliendelea kumuulizia Daniel akizidi kumuumiza moyo Neema. Shangazi Zawadi alijaribu kumfariji lakini hakuweza kupenya giza lililokuwa limemfunika Neema. Neema alikuwa ameachana kabisa na kesi ya bwana mzee. Akili yake yote ikiwa imejikita katika kufanya kazi, aongeze pesa katika kampuni yao na kumtafuta Daniel. Alijaribu tena kumpigia simu rafiki yake Daniel, Eric, lakini naye hakupatikana. Neema alihisi kutokuwa na msaada kabisa. Usiku mmoja Neema alishindwa kulala. Aliamua kwenda ofisini kwa Daniel akitumaini kupata kidokezo chochote. Daniel alikuwa na ofisi ndogo jijini ambayo Neema hakuwahi kuitembelea na wala hakuwa na mpango wa kuitembelea hapo awali, kwa sababu ofisi yake ilionekana kama kibanda cha library cha kuuzia CD. Sasa yeye angefuata nini wakati huu ambao alikuwa akimdharau sana Daniel? Lakini leo hapana, amegundua kuwa hawezi kuishi bila uwepo wake tena. Daniel alikuwa akimtawala sana akilini mwake. Alichukua funguo za gari na kuendesha kuelekea huko, moyo wake ukiwa na chembe ya matumaini. Alipofika aligundua kuwa ofisi ilikuwa imefungwa. Neema aliamua kujaribu kufungua mlango kwa kutumia funguo wa ziada aliokuwa nao Daniel nyumbani. Mlango ulifunguka Na Neema akaingia ndani, akawasha taa. Ofisi ya Daniel ilikuwa ndogo, lakini ilikuwa imejaa vifaa vya kisasa na nyaraka za ajabu. Kwenye ukuta kulikuwa na ramani kubwa iliyojaa alama nyekundu na kijani kibichi. Kwenye meza kulikuwa na kompyuta ndogo iliyojaa namba za michoro ya siri. Neema alishangaa. Hii haikuwa ofisi ya mtu mshamba mshamba kama Daniel, na wala haikuwa library iliyotelekezwa kama ambavyo watu walidhania. Aligundua mafaili yaliyoandikwa kwa nambari na kodi za siri. Alihisi uoga na msisimko wa wakati mmoja kwa wakati mmoja. Alipokaa kwenye kiti cha Daniel, aliona foda ndogo iliyofichwa chini ya rundo la karatasi. Ndani yake kulikuwa na picha ya Daniel akiwa amevaa sare za jeshi la kimataifa, akiwa amesimama karibu na viongozi wakuu wa usalama wa kimataifa. Chini ya picha kulikuwa na hati iliyoonyesha kuwa Daniel alikuwa afisa mkuu wa upelelezi wa kimataifa, yaani Chief International Detective, akifanya kazi katika operesheni za siri za kupambana na biashara haramu ya almasi za damu na uhalifu wa kupangwa. Neema alishangaa, macho yake yalimtoka. Daniel alikuwa ameficha mengi zaidi ya vile alivyofikiri. Sasa alielewa ni kwa nini Daniel alikuwa na ujuzi mwingi wa uhalifu, kwa nini alikuwa na watu wenye uwezo wa kupigana. Wakati huo aligundua barua iliyokuwa imeandikwa kwa mkono wa Daniel ikiwa imewekwa kwenye bahasha iliyofungwa. Alifungua barua hiyo mikono yake ikitetemeka. Barua ilikuwa imeandikwa hivi: Neema wangu, kama umeifungua barua hii basi ni wazi kwamba mpango wangu wa kufanya ujue ukweli kuhusu mimi umetimia. Ndiyo, niliacha funguo makusudi nikiamini ipo siku utahitaji kufika hapa. Najua umeshangaa kwa kuondoka kwangu ghafla, na ninaelewa hofu yako. Nimefichua siri kubwa zaidi sasa. Nilikwambia nina jambo la kushughulikia nje ya nchi. Ukweli ni kwamba niliitwa kwa dharura na taasisi yangu ya zamani. Kulikuwa na tishio kubwa la kimataifa linalohusiana na mtandao wa Bwana Mzee, na nilihitajika kulishughulikia haraka kabla halijaleta madhara makubwa zaidi. Nilikupenda tangu siku ya kwanza tulipokutana mimi na wewe, Neema, na sikuliona jambo la dharura katika ndoa yetu. Nilitaka kukaa nawe, kukupenda na kukulinda, lakini kazi hii ndio inayobeba maisha yangu. Nilihitaji kukulinda na kulinda dunia nzima. Nilihitaji kuilinda dunia nzima. Tafadhali usiendelee na kesi yote bila mimi. Nilikukataza. Naomba unitii tafadhali sana. Neema alilia bila kujizuia. Alihisi hisia kali ya upendo, heshima na majuto. Danieli hakuwa tu shujaa wake, alikuwa shujaa wa ulimwengu. Barua hiyo ilimfanya ajute zaidi kwa jinsi alivyokuwa akimchukulia, na pia ilimpa matumaini kuwa Danieli angefanya kazi zake na angepona. Lakini bado moyo wake ulikuwa umechanganyikiwa. Barua ya Danieli ilikuwa kama kisu chenye makali kwa Neema. Ilifichua ukweli wa kushangaza kuhusu Danieli, ikimuonyesha kama shujaa wa kimataifa, si tu kwake bali kwa ulimwengu. Upendo wake na heshima kwake viliongezeka maradufu. Lakini pia barua hiyo ilimwacha na hisia ya kukata tamaa na hofu. Danieli alikuwa mbali. Danieli alikuwa mbali akifanya kazi hatari, na yeye alikuwa peke yake katika mapambano yake. Maneno yake ya onyo, tafadhali usiendelee na uchunguzi wowote ule, iliambatana na uoga mkubwa, akiwa amechoka na kuteseka. Neema alitambua kuwa lazima atangulize ulinzi wa familia yake. Baraka na shangazi yake Zawadi walikuwa kila kitu kwake. Kulikuwa na wakati ambao alifikiri angeweza kupigana vita vyote peke yake, lakini sasa akiwa amedhoofika kimwili na kiakili na bila Danieli kando yake, alitambua kuwa bei ya haki yake inaweza kuwa kubwa mno kwa familia yake. Kesi ya bwana mzee ambayo alikuwa ameipigania kwa bidii sana, sasa ilionekana kuwa mzigo mkubwa. Alipuuza nyaraka zote, akazificha mahali salama na kujaribu kusahau maumivu na vitisho vilivyotokana na uchunguzi wake.
Alitaka tu kurudi kwenye maisha ya kawaida, kumlinda Baraka na Shangazi Zawadi kutokana na hatari yoyote. Hata hivyo, kuachana na kesi hakukumletea amani aliyotarajia. Bwana mzee ambaye alikuwa bado huru alihakikisha Neema analipa gharama ya ujasiri wake kwa kumkabili. Maisha ya Neema yaligeuka kuwa mateso. Figisu zilianza kazini. Kila mara alikuwa akifanyiwa makosa makusudi kwenye kesi zake, akipewa wateja wagumu na kesi zilizokuwa na matumaini. Wenzake walianza kumkwepa na sifa yake kama mwanasheria mahiri ilianza kutoweka. Bwana Edward, bosi wake, alimtizama kwa macho yaliyojaa dharau na kukata tamaa. Neema, hivi karibuni utakuwa huna kazi hapa, alimwambia siku moja, sauti yake ikiwa imejawa na onyo la wazi. Mitaani hakuweza kutembea kwa amani. Kila alipotoka nje alihisi macho yakimfuata. Watu wasiojulikana walimsema, wakamponda na kumtupia maneno machafu. Huyu ndiye mwanamke aliyetaka kumharibia bwana mzee. Tazama alivyokonda. Ni baba yake walishirikiana sana katika uharamia, lakini sasa hivi anataka kutupia makosa yao kwa bwana mzee wa watu. Wengine walimuita mhalifu na mchochezi. Uchafu ulitupwa kwake na mara kadhaa alirushiwa mawe madogo. Neema alihisi kukata tamaa na aibu kubwa, akajifungia nyumbani zaidi na zaidi. Baraka na Shangazi Zawadi walihisi mvutano huo. Ingawa Neema alijitahidi kuwaficha ukweli wote, Baraka aliendelea kumuulizia Daniel kwake, na maswali yake yalikuwa kama chumvi kwenye jeraha la Neema. Nasemaje Baraka? Sitaki tena kusikia kumzungumzia huyo mtu mbele yangu. Niache, nimechoka sana. Baraka ghafla akawa mnyonge sana kiasi kwamba Neema alijisikia hatia. Alimvuta mdogo karibu, akamkumbatia na kumuomba samahani. Nisamehe sana mdogo wangu. Hata na mimi namisi sana Dani, namisi sana Dani wangu, namisi mno. Lakini hatuna namna, inabidi tuwe wavumilivu. Baraka alitulia akamwambia, dada, kaka Dani ni mtu mzuri. Ni mgumu sana kuishi mbali naye. Yaani ni ngumu sana. Nilimzoea sana, ndio maana nakuuliza kila mara kuhusu yeye. Neema alitabasamu na kumbusu Baraka kwenye paji la uso wake, kisha akamkumbatia kwa hisia. Alimkosa Daniel vibaya mno, akitamani uwepo wake, ulinzi wake na hata zile kejeli zake za utani. Alikuwa ameshindwa kumpigia simu tangu Daniel aondoke kwa sababu hakumpata kwa urahisi. Hakujua kama mapenzi yanaendesha hivi. Alikumbuka vile Daniel alimwambia, usinitenge Neema, sina mtu mwingine wa kumtegemea kwa sasa zaidi yako. Lakini pia nitakulinda, nitakuheshimu na kukujali kwa sababu wewe ni mke na familia yangu. Na sasa Neema alihisi ndiye aliyemhitaji zaidi. Usiku mmoja Neema alikuwa akitoka sokoni majira ya jioni, akiwa amebeba mfuko mdogo wa mahitaji ya nyumbani. Alikuwa amejitahidi kujifunika usoni na kofia, akitumaini asitambuliwe na watu ambao walimnyima raha. Hata hivyo, mara tu walipopita kwenye njia iliyokuwa na miti mirefu, gari jeusi lilimkata njia ghafla. Wanaume wawili waliruka kutoka garini wakamnasa Neema. Haya mrembo, tunakuhitaji kidogo tu kwa matumizi, mmoja wao alisema, sauti yake ikiwa imejawa na ulevi na nia mbaya. Neema alijua nini kilikuwa kinaendelea. Hofu kubwa ilimtawala ikamnyima nguvu za kupiga kelele. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka na machozi yalianza kumtoka. Walimvuta kwa nguvu wakijaribu kumuingiza garini. Neema alipinga kwa nguvu zake zote, akilia kwa uchungu, sauti yake ikipotea hewani. Achaneni na mimi, alipiga kelele akijaribu kujinasua. Danieli, Danieli, tafadhali njoo, alimuita Danieli kana kwamba labda angetokea kwa ajili yake. Jina lililotoka ndani kabisa ya moyo wake likiwa na matumaini ya muujiza. Walinzi hao walicheka kwa dharau wakionekana kufurahia maumivu yake. Danieli wako hayupo hapa, hakuna kukusaidia, mmoja wao alidhalilisha, akiongeza nguvu ya kumburuta na kumchania nguo Neema. Neema alihisi mwili wake kunyanyuka. Neema alihisi mwili wake ukinyauka, akili yake ilikimbia haraka ikitafuta suluhisho la mwisho kabisa. Mikono yake ilihisi kitu kigumu chini, kijiti kidogo chenye ncha kali.
Akili yake ikafanya uamuzi wa papo hapo. Bora kifo kuliko udhalilishaji huu. Alikumbuka ahadi ya Daniel ya kwamba ya kumlinda, lakini Daniel hakuwa hapo. Kwa nguvu zake za mwisho, Neema alichukua kijiti hicho na kwa machozi yakimtoka na moyo ulikimuuma, alielekeza shingoni mwake. Bora nife kuliko kufanyia udhalilishaji huu. Haiwezekani mnibake. Alijisemea kwa sauti ya kukata tamaa huku walinzi wakishangaa. Akiwa tayari kujichoma, ghafla mwanga mkali wa gari uliangaza eneo lote la tukio, ukifyatuka kutoka mbali na kumulika kila kitu. Sauti ya injini yenye nguvu ilisikika ikija kwa kasi, ikaribia kwa kasi ajabu. Neema! Sauti ya Daniel ilisikika ikipaza kelele, ikijaa hofu, hasira na utambuzi wa hali halisi. Lakini alikuwa amechelewa. Kwa sekunde hiyo hiyo, Neema alikuwa ameshajichoma na kijiti shingoni mwake. Damu nyekundu ilianza kumtoka kwa kasi, ikimtoka shingoni mwake na kumwaga kwenye nguo zake, huku macho yake yakimtizama Daniel kwa kutokuamini na utulivu wa kufa. Alipomwona alihisi kucheka na kukata tamaa kwa muda huo. Danieli, Danieli, aliita kwa kuzimia hapo hapo. Yaani aliita na kuzimia hapo hapo. Macho ya Neema yalifumbuka polepole yakiathiriwa na mwanga mkali wa chumba. Kichwa kilimuuma na shingo yake ilikuwa ikimchoma kwa maumivu makali. Alijikuta amelala kitandani huku harufu ya dawa ikijaza pua zake. Alikuwa hospitali. Akiwa bado amechanganyikiwa, Neema alijaribu kusogeza mkono wake lakini alihisi udhaifu mkubwa. Macho yake yalizoea mwanga na ghafla akaona watu wawili wameketi pembeni yake, yaani pembeni ya kitanda chake. Macho yake yakimtambua Giana, rafiki yake kipenzi, akiwa na tabasamu pana usoni mwake. Na karibu naye alikuwa Baraka mdogo wake, akimtazama kwa machozi yaliyojaa furaha. Giana, Baraka, nini kimetokea? Mbona nipo hospitali? Neema aliuliza kwa sauti dhaifu, akijaribu kuunganisha matukio yaliyopita. Giana alitabasamu zaidi, akibubujikwa na furaha. Neema, umeamka? Tumekumisi sana. Umelala kwa wiki nzima sasa ujue. Baraka alimrukia Neema akimkumbatia kwa upole, akijaribu kuilinda shingo yake. Da Neema, umeamka? Nilijua tu kaka Dani atakuokoa. Neema alimtizama Baraka kwa mshangao. Maneno ya Baraka yalimletea kumbukumbu za Danieli akimuita jina lake na mwanga wa gari lake kabla hajazimia. Alihisi damu ikimchomoka, alihisi damu ikimchoma shingoni na akashika eneo hilo kwa hofu. Baraka, hebu mpigie kaka Dani, mwambie Neema ameamka. Giana alimwambia Baraka kwa furaha isiyoelezeka. Baraka alichukua simu haraka na kumpigia Daniel huku akionekana mwenye furaha tele. Neema alimgeukia Giana. Giana, umerejea lini Tanzania? Na mbona nipo hapa? Kuna nini kimetokea? Giana alicheka kwa bashasha akimshika mkono Neema. Umekosea rafiki yangu, mimi ndo nikukaribisha wewe Sweden. Ndio tuko huko Sweden Neema. Eh? Neema alishtuka akimtizama Giana kwa kutokuamini. Sweden? Kwa nini niko Sweden? Imekuwaje? Akili yake ilianza kuzunguka ikijaribu kuelewa. Giana alionekana kufurahi sana kumwona Neema akiwa amechanganyikiwa. Neema, una siri sana. Uliolewa bila hata kunitaarifu. Nilijua tu kwa kuna kitu kinaendelea kwa ukimya wako, lakini ulinificha ndoa yako. Nilikuwa naumia sana rafiki yangu. Neema alishusha pumzi nzito akihisi aibu kidogo. Giana, hata sijui nikwambie nini. Ndoa yangu ilikuwa dharura tu, na mpaka wakati huu sijui mume wangu alipo. Mwanzo sikuwa nampenda kabisa. Nilimwona mshamba na kila nilipokuwa nikimuona nitamani tu ndoa yetu iishe. Lakini sasa wakati huu ambao nimegundua nampenda sana na namuhitaji yeye, yaani yeye kaondoka maishani mwangu, sielewi tena. Neema aliongea kwa hisia akificha kichwa chake kwenye mikono yake, akionyesha uchungu wa kumpoteza Daniel. Giana alikaa karibu na Neema akimkumbatia kwa upole. Pole sana rafiki yangu, najua umepitia mengi, lakini usijali, tuko pamoja. Na kuhusu Daniel, Giana alitabasamu macho yake akimwangalia Neema kwa furaha isiyofichika. Daniel Ndiye ambaye amekuleta huku Sweden. Neema alinyanyua kichwa chake haraka akimtizama Giana kwa mshangao kwa kutokuamini. Daniel, yeye kapata wapi pesa za kunileta huku Sweden? Huyu Daniel ananichanganya sana ujue. Aliongea kwa sauti ya juu kidogo akishangaa sana. Giana alitikisa kichwa akacheka. Inawezekana humjui kabisa Daniel. Neema, yule ni mtu ambaye hata serikali ya Sweden inamuogopa. Ana ushawishi mkubwa rafiki yangu. Atakosa vipi pesa ya kukuleta huku? Neema alicheka kwa shaka akimshika Giana begani. Acha masihara. Giana, Daniel, serikali inamuogopa kivipi? Unanitania mimi eh? Wakati huo mlango wa chumba cha hospitali ulifunguka polepole. Daniel aliingia ndani akiwa amevaa suti nadhifu, akiwa ameshika hotpot la chakula mkononi mwake. Uso wake ulikuwa umetulia, lakini macho yake yalikuwa yamejaa wasiwasi na uheni alipomwona Neema ameamka. Alikuwa amesikia mazungumzo yao ya mwisho. Neema alipomwona Daniel, hisia za kichefuchefu zikamjaa. Alivuta mdomo na kumnunia, akimwonyesha waziwazi hisia zake za kukasirika na kuchanganyika kutokana na siri zake zote alizokuwa akimficha. Na zaidi ya yote ni kutokuwepo kwake maishani mwake. Jamani, unahisi nini kitafuata? Je, Danieli ataomba msamaha, atatoboa kwa Neema? Maana binti kashanuna huko na kashaanza kumpenda. Hivi jamani, si unajua ukishaanza kumpenda mtu yani kuna nuna unaanza yani oh my God, I don't know, lakini ndio inavyokuwa. Yani ukishampenda mtu jamani, my little experience ambayo ninayo, ukimpenda mtu afu kufanya kitu kidogo tu nakushanuna. Jamani, mimi sina uzoefu kwa kweli. Basi utaacha maoni yako hapo, unahisi nini kitafuata? Je, atatoboa kwamba msamaha kwa binti Neema? Neema atamuelewa Danieli kwa sababu alimficha siri nyingi sana. Jamani, mimi naitwa Trish. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili. Tukutane kesho katika sehemu ya tatu, tujue nini kilijiri. Jamani, mambo yanazidi kwa pambe. Asante sana.